Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka, na hivi leo nimewaletea chai moto ya udaku, na hii ni baada ya Tumbili kuwa na interview moja bomba with SPM Buzz about show yake ambayo inafanyika hivi leo ya kusherekea siku yake ya kuzaliwa in a comedy way. Mambo mengi yamekuwa yakitrend kwenye mitandao about issue ya Tumbili kuwa na beef na Oga Obinna. Wadau, leo nitaongelelea hii issue kulingana na what I got from yesterday interview ya Tumbili na SPM Buzz. Na kulingana na Tumbili anasema hana ngori yoyote na Obinna na kusema kwamba they are okay na hata upigiana simu na kwenda mena kusema wako sawa kabisa. Na pia ukiangalia kwenye mitandao utaona kwamba mafans wamekuwa wakiattack Tumbili kutoka pande zote, left right, na kuweza kusema maneno mabaya kumuhusu. Na kwenye interview ya jana utaweza kukubaliana nami kwamba Tumbili alidokeza kwamba wametoka mbali na Oga Obinna na akaweza kusema kwamba Oga Obinna amemsaidia a lot mpaka place ambayo amefika and he doesn't consider him as an enemy. Na hii ilikuwa jambo poa sana kwa Tumbili kuweza ku acknowledge efforts ambazo Obinna aliweza kufanya pale na kuhakikisha kwamba amefika mahali ambapo amefika. It's good sometime kuweza ku appreciate kama mtu aliweza kusaidia hapo awali. Na kwa upande wake Tumbili alisema angetaka kujua where things went wrong, ndiposa aweze kusolve, na akasema kwamba amejaribu hata kuongea na Lang'ata MP Jalango aweze kumwongelesha Obinna apate sababu za tofauti zao zilianza wapi na kuna vijensi ambavyo wanaweza kuzisolve pale. He also disclosed amejaribu pia kuongea na bro yake Oga Obinna ambaye ni Leslie Daniel na PA wake Omosha waweze kumfikishia habari kwamba yeye ana kinyongo naye na angetaka kuweza kujua wapi aliweza kumkosea Oga Obinna ndiposa waweze kusolve issue kabla iweze kuenea zaidi, kwa sababu mambo mengi yamekuwa yakisemwa sana na yamekuwa yakimkera Tumbili sana. Tumbili pia alisema amekuwa akituma ujumbe kwa Obinna kwamba ajue hana chuki wala kinyongo naye, na pia alienda mbele na kudokeza kwamba amekuwa akijaribu kuweza kufika hadi kwa show ya Obinna kujaribu kuongea naye, lakini effort zake zimekuwa hazijafua dafu. Wadau, it's just the other day ambapo Oga Obinna aliweza kwenda mbele na kudisclose kwamba Tumbili ako na maswara na kuweza kusema kwamba pia ni kana kwamba kona demon ndiposa amekuwa akipata mikosi mara kwa mara, mara wakishikana naye unasikia hiki kimetendeka wala hiki, na ni kitu ambacho Tumbili alienda mbele na kukitupilia mbali wakati ambapo alikuwa ametembea kule Tanzania, na akasema kwamba yeye hana mademon kwa sababu unaona jinsi ambavyo ako anaishi maisha mpoa na watu wanasema kona demon, si pia hawa wangetaka kuwa na hiyo demon ndiposa waweze kuishi maisha bora kama yeye ambayo anaishi. Na wadau, ni vyema kujua kwamba mambo mengi yanaendelea pale kwenye mitandao na si kuna mambo mengi ambayo hatuyajui. What we get pale kwenye mitandao is only kitu kama 5% and the rest ambayo inakuanga maybe ukweli 95% ndio hatujui. Tunangoja muda si muda tuweze kuona hii issue kama itaweza kuongelelewa na Oga Obinna na Tumbili tena ndiposa tuweze kujua yapi yaliyozuka kati yao na kuweza kufanya maybe kukawa na fallout kati yao. Guys, that's all for today, na kama ni mgeni kwenye hii channel yangu, tafadhali subscribe pale na usisahau kuweka alama ya notification bell, ndiposa nikiachilia video pale unakuwa kwanza kuitazama.